Tengua uteuzi wa kukaimu nafasi ya mkurugenzi mtendaji wa KADCO. Kwa hiyo nimetengua huyu mhandisi Martin Kinyamagoha asiendelee kukaimu nafasi hii, na namwagiza katibu mkuu ifikapo kesho saa 7 mchana au ameshaniletea mapendekezo ya jina jingine, kwa sababu pale sasa hivi watalii wanaanza kuingia, hatuwezi kukaa bila mkurugenzi wa kukaimu nafasi yake. Hilo tangazo la kwanza. Tangazo la pili, nyinyi wenyewe mnafahamu kwamba tunatekeleza mradi wa kimkakati wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR na mkandarasi Yapi Merkezi. Wiki mbili zilizopita kulikuwa na changamoto ya usafirishaji wa mashine zake kubwa ambazo anasafirisha kupitia Tazara, lakini baadaye anakwenda kuingia kwenye barabara ya Regional Road ya gravel kipande cha kilomita 16. Kulikuwa na changamoto kidogo ya sheria tulizonazo, lakini sasa kupitia matangazo haya naelekeza kama ifuatavyo. Mtendaji mkuu wa TANROADS Engineer Patrick Mfugale akae na mkandarasi Yapi Merkezi wakubaliane mikataba ili amwazime kipande hicho cha kilomita 16 hata awe anapitisha mizigo yake bila kubugudhiwa na mtu yoyote, lakini makubaliano ni kwamba yeye ataendelea kukitengeneza hicho kipande mpaka atakapokuwa amekamilisha mradi ili apitishe mizigo yake bila matatizo ya aina yoyote, ili mradi huu wa kimkakati uweze kutekelezwa haraka. Zoezi hili lifanyike haraka kuanzia leo na lisimamiwe na katibu mkuu wa sekta ya ujenzi Architect Asangalwishe Mwakalinga. Kwa hiyo kwa maelekezo haya kuanzia leo tarehe 9, muda huu tulionao wa saa 9 karibu na dakika 20, mkandarasi huyu asibugudhiwe tena, wakamilishe hizo taratibu ili kipande hicho aazimwe yeye, wampe standard wanayoitaka kwenye barabara hiyo ya kilomita 16, ataitumia na kuifanyia matengenezo.